If a bill is brought to us, we are supposed to be involved right from the onset. And this is what we have, this is why we have rejected the bill and returned it back to sender. So we are asking the PS to allow us as the BMOs to have a discussion between ourselves and come up with a legal framework that will be able to undergo the public participation and probably have assent to the parliament. This is what we are asking for. So today we came here to reject the bill that has been proposed, and we have given our statements and our memorandum. We have also shared it online to the PS's email, and we are therefore requesting all the other BMOs to stand with us so that we can have a structured approach on how we deal with matters to do business in Kenya. One thing you'll realize, we had checked on the timetable that the public participation was even done. It was even skewed, because you'll find that the whole coast region, we only had this happening in Mombasa, in as much as we are now devolved. So it takes a while, it takes people to come all the way from Lamu just to participate for this event. They had only had five stations to do this public. I'll share this timetable with you later. And being Nairobi being left out, that is also a question that we also need to be answered.
Wametuweka kando, na hata tulikuja kugundua last week wakati wamechapisha ratiba ambayo ilikuwa ni ya kuja kupitisha huu mswada katika counties. Kwanza tunajiuliza ni kwa nini wanafanya kitu ambayo wanafanya kwa ugiza. Kwa sababu kama ni kitu ambayo inahusu private sector, lazima tuhusishwe kama wafanya biashara ambao ni wa kutoka mashinani mpaka juu. Ile wanaita Business Council of Kenya ni kitu ambayo wanasema itatengenezwa, alafu hata Attorney General atahusishwa, atakuwa member wa hiyo. Kama ni kweli ni statutory body, kwa nini wanahusisha hata Attorney General na watu wa serikali wakuwe members? Kama ni private sector ambayo tutakuwa tuna negotiate mambo ya biashara na serikali, tupewe nafasi kama watu wa biashara, tutengeneze bill ambayo itahusisha BMO zote za Kenya na tutengeneze sauti yetu kama BMOs na kama watu wa biashara. Na ministry ya MITI imekataa kusikiza maoni yetu, na ndio tumekuja hapa kukataa kabisa na kusema hii bill irudishwe tena, tuende tukae chini kama BMOs. BMOs wote tukae chini, alafu tuambie ministry tunataka bodi ambayo itakuwa sauti yetu namna gani. Kwa hivyo tumekataa na tumesema irudishwe tena, tukae chini kama BMOs.